Lakini katika bajeti ambayo tumeimaliza tulivyokuwa bungeni, bunge refu la mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 mwishoni, pia kuna maamuzi muhimu kwa Watanzania kwenye sekta ya elimu na hasa katika fani ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kipaumbele chake ya kukuza ujuzi. Amefanya maamuzi ya kuondoa ada kwa wanafunzi watakaokuwa wanaenda kwenye vyuo vya kati, wale ambao wanakuwa wanapelekwa na serikali. Kama mnavyofahamu, wakati wa selection kuna wengine wanafunzi wanachaguliwa kwenda kidato cha tano na wengine wanakuwa wanapangwa kuja kusoma mafunzo ya ufundi katika chuo kikuu cha sayansi cha Mbeya, chuo kikuu cha ufundi Arusha, pamoja na chuo cha teknolojia Dar es Salaam. Kwa hiyo hao walikuwa wanachaguliwa pamoja na wenzao ambao wanaenda kidato cha tano, ambao wale wakienda kidato cha tano hawalipi ada, lakini wao wakija kwenye vyuo hivi wanalipa ada. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuanzia mwaka huu watu watakaojiunga na mafunzo hayo watasoma bila malipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono na kusemea mambo ambayo rais wetu anafanya. Na niwasihi sana vijana wangu, Mheshimiwa Rais ameweka program kama hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana ambao pengine kwa namna moja au nyingine baada ya kumaliza elimu yao hawakuweza kuendelea na masomo, lakini pia programu hii inachukua hata wale waliomaliza vyuo vikuu, lakini anaona anataka ujuzi wa aina fulani. Kwa hiyo ametengeneza ili muweze kupata ujuzi kulingana na mahitaji yenu. Lakini vile vile tunazo fursa nyingine ambazo zinatolewa kupitia serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na fursa hizo ni pamoja na uwezeshwaji wa vijana, uwezeshwaji wa wanawake, na vile vile tuna fursa ya uwezeshwaji wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kuna fedha za mikopo ambayo inatolewa ya asilimia kupitia halmashauri zetu. Asilimia 10 ya mapato ya ndani inatengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ni wasii mtakapomaliza mafunzo yenu mhakikishe kwamba mnatumia fursa hiyo katika kuomba fedha ili muweze kupata mitaji ya kuwawezesha sasa kufanya shughuli kutokana na ujuzi ambao mmeupata. Lakini pia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunao mfuko wa maendeleo ya vijana ambao pia nao unaweza ukawawezesha katika kutoa mikopo. Kwa hiyo kimsingi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua vijana ni jeshi kubwa, anatambua kwamba nguvu kazi ya taifa letu asilimia kubwa ni vijana, na ndio maana tumeendelea kutengeneza program za namna mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Tunayo kwenye kilimo, mnafahamu ule mradi wa Build a Better Tomorrow ambao unajikita zaidi katika kuwawezesha vijana katika kilimo na utawawezesha kupata ardhi ya kwenda kufanya kilimo. Lakini sambamba na mradi huo kwenye mifugo tunao mradi wa vijana ambao umejikita katika kuwapa mafunzo vijana kunenepesha ng'ombe, na mradi huo pia unawasaidia vijana kupata zile ng'ombe ambazo baadaye wakiuza wanapata fedha. Kwa hiyo ni wasihi vijana tuendelee kuchangamkia fursa ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazitoa kwa ajili ya vijana, lakini tuendelee kuwa mabalozi wazuri wa kusemea kazi nzuri ambayo inafanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuwe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba tunalisemea vizuri taifa letu la Tanzania. Vijana lazima tuwe na uzalendo, kwa sababu nchi ya Tanzania ndiyo nchi yako. Nchi nyingine ukienda utaitwa mzamiaji, utaitwa mhamiaji, na tunashuhudia hata madhila ambayo wanapata watu ambao wanajaribu kuhamia katika nchi ambazo sio nchi zao, yani kwamba kwenda kwenye nchi nyingine, wengine wanapoteza mpaka maisha. Kwa hiyo ni wasihi sana vijana, msikubali kujiingiza katika vitendo vya namna yoyote ile ambavyo vinaweza vikaligawa taifa letu. Lazima kama vijana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, asilimia 75 ya mafunzo yetu ni wanafanya kwa vitendo, kwa mikono kama ulivyoona. Asilimia 25 ndio tunafanya kwa nadharia. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunapongeza na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutoa fedha ya kuwezesha vijana wetu ambao unaona hapa mbele yetu kutoka huko walikokuwa, wengine vijiweni, wengine sehemu ambazo walikuwa hawana shughuli wala ujuzi, kuja kupata ujuzi. Lengo letu kama chuo kikuu cha umma ni kutoa elimu bora, elimu ya ujuzi, elimu ya vitendo. Na kama ambavyo mapitio ya sera yetu ya elimu ambayo katika hatua nzuri ya kumaliziwa pamoja na mitaala yake kuanzia huku chini kabisa mpaka tunapowapokea kwenye vyuo huku, tumejikita sana wanachuo na wanafunzi wetu waweze kufanya kwa mikono yao kwa ajili ya kujiajiri wao wenyewe na kujipatia kipato, lakini kuajiri wenzao, na fursa za kuajiriwa zikipatikana na zenyewe watazichukua. Kwa hiyo tunajisifia mafanikio makubwa. Tuko tu nusu ya mafunzo mheshimiwa, na ndio tumefikia pale, na nina imani tukimaliza hiyo miezi 6 watakuwa wameiva na wako tayari kwenda kwenye field ama mafunzo kwa vitendo, baadaye kwenda kujitegemea. Kwa hiyo tunaishukuru tena sana serikali, tunaishukuru serikali yetu tukufu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kubuni na kuratibu mafunzo haya ya wanagenzi kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana wetu.